Tulipoomba kuchaguliwa na wananchi nyinyi, Chama cha Mapinduzi, tulikuja na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Leo pale juu tuna Mama Samia Suluhu Hassan, mama mwenye utu, mwenye upendo na ulezi, na tuko hapa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kata hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanya mambo yote yaliyoko ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tulijikita katika maeneo machache ambayo tulifikiri kwamba sisi tunaweza kuyaendesha na tukayafikisha kama tulivyoahidi. Na nilikwambia mwenyekiti, miaka 10, miaka 7, 8 iliyopita nilipokuja hapa nilikuwa kama mwenda wazimu hivi, nikawa nasema tu bila kujua ilani ya 2025. Nikasema nitaleta maji, nitaleta umeme, tutatengeneza barabara, tutajenga mashule, tutajenga zahanati na kadhalika na kadhalika, tutajenga hospitali ya wilaya. Nikasema tutajenga na VETA, tutajenga vituo vya afya Kete Msasi. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, yote hayo yametekelezwa. Tumpongeze sana Mama Samia Suluhu Hassan. Hapa Mbiti walikuwa na shida kubwa sana ya hospitali, na mimi nikawa nasema tuanze kwa, nikawaletea mifuko 100 ya simenti kwanza tujenge zahanati. Leo zahanati imeshaezekwa mwenyekiti, imebakia jambo dogo la ushirikiano na mfuko wa jimbo, lakini serikali kuu na serikali ya halmashauri, pesa za ndani, hospitali ile zahanati inakaribia kumalizika, imeshaezekwa. Lakini umeme huu mnauona, umeme umeshafika. Leo nilikuwa naongea na mkandarasi, wanasema wameshaanza kufanya majaribio na ndani ya siku 2 umeme watawasha. Maji, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa Mbiti palikuwa na chanzo kizuri cha maji. Kwa hiyo nikawakamata waziri wa mambo ya maji, waziri wa maji, tukaanza kuchimba kisima, maji yakapatikana, tukaanza kutandaza. Bahati mbaya chanzo kile kutokana na hali ya hewa, mabadiliko ya hali ya hewa, chanzo kimekauka. Kwa hiyo tukaenda kwenye plani B ya muda. Tumechukua maji kutoka Mabama na jana wameanza kufanya majaribio ya kuleta maji kijiji cha Mbiti. Tuipongeze sana serikali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti na wananchi wa Kalola, maji haya ni ya muda tu. Mmemsikia mwenyekiti wa halmashauri amenisemea pale kwamba mradi wa miji 28 ya maji mkopo kutoka India utapeleka maji Urambo na Kaliua kupitia maeneo yetu. Na kama mtakumbuka, nilimwomba Mheshimiwa Rais twende kilomita 16, 12 kushoto na kulia tupate maji. Kalola hii iko ndani ya hizo kilomita, kwa hiyo tutapata maji ya Ziwa Victoria kama chanzo kikubwa cha maji kata nzima ya Kalola. Ndugu zangu, chereko chereko na mwenye ngoma, hebu fikirieni kama viongozi hawa walioshirikiana kwa mafiga, yaani Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani, wametofautiana, mambo hayatakwenda.